Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC, Karim Khan amesema kuwa mahakama hiyo itaanzisha uchunguzi kuhusu uwezekano wa uhalifu wa kivita unaofanywa na taifa la Urusi katika taifa la Ukraine. Katika taarifa, Khan amesema kuwa anatangaza maamuzi yake ya kuanzisha uchunguzi kuhusiana na hali katika taifa la Ukraine kwa haraka. Khan amesema kwamba mara baada ya kupitia uchunguzi wa awali wa hali ilivyo katika taifa la Ukraine, ameridhika kwamba kuna sababu za kimsingi za kuamini kuwa madai yote ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu vimefanyika katika taifa hilo katika matukio ya kabla ya uvamizi wa Urusi. Khan ameongeza kuwa kwa kuzingatia kupanuka kwa mzozo huo katika siku za hivi karibuni, ni nia yake kwamba uchunguzi huo pia utajumuisha madai yoyote mapya ya uhalifu yaliyo chini ya mamlaka ofisi yake ambayo utafanywa na pande yoyote katika mzozo huo katika eneo lolote la Ukraine. Wakati huo huo, taifa la Ghana limekuwa ni nchi ya kwanza katika bara la Afrika kuwahamisha raia wake wanaokimbia mzozo wa Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Kundi la kwanza la wanafunzi 17 wamewasili siku ya Jumanne majira asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kotoka katika mji mkuu wa Accra. Waziri wa mambo ya nje wa Ghana hapo awali amesema kwamba wanafunzi 460 walikuwa wakielekea katika nchi ya Poland pamoja na nchi nyingine kama Hungary, Romania, Slovakia pamoja na Jamhuri ya Cheki. Wanatarajiwa kurejea mapema iwezekanavyo. Idadi kamili ya raia wa Ghana wanaoishi katika taifa la Ukraine bado haijafahamika mara moja kwa sasa, na serikali inakutana na wazazi na walezi ili kuorodhesha idadi ya wanafunzi waliokuwa katika taifa hilo. Inakadiriwa kuwa zaidi ya raia 1000 wa taifa la Ghana kwa sasa wanasoma na kufanya kazi katika taifa la Ukraine. Marekani na mataifa mengine 10 yamelaani hatua ya hivi karibuni ya Korea Kaskazini ya kurusha kombora la masafa marefu, wakitaja kuwa ni kinyume cha sheria na ya kuyumbisha, na kulitaka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa pia kulaani hatua hiyo kwa sababu inakiuka maazimio mengi ya baraza hilo. Katika taarifa pamoja, mataifa hayo 11 yamehimiza mataifa 193 wanachama wa Umoja Mataifa kutekeleza maazimio yote ya baraza hilo la usalama yanayowajibisha Korea Kaskazini kuachana na silaha zake za uharibifu mkubwa na mipango ya makombora na kutekeleza vikwazo vyote vya Umoja Mataifa. Awali, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa liliwekea vikwazo Korea Kaskazini mara baada ya jaribio lake la kwanza la nyuklia mnamo mwaka 2006 na kuvifanya kuwa ni vikali zaidi mara baada ya jaribio zaidi la nyuklia na uzinduzi wa mpango wake wa kisasa wa makombora. Ripoti mpya iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi inaonyesha kuwa asilimia 14 ya viumbe hai vipo katika hatari ya kutoweka katika uso wa dunia kufuatia ongezeko la kiwango cha joto. Kufuatia kiwango cha joto kuongezeka kwa sentigredi 1.5, ripoti hiyo iliyotolewa na wataalamu wa mazingira inaonya kuwa hali itakuwa mbaya iwapo uhifadhi wa mazingira utafanyika angalau kwa asilimia 30 au hata 50. Iwapo hali itasalia kuwa kama ilivyo na kiwango cha joto kuongezeka kwa nyuzi joto 2 au 3, basi asilimia 18 ya viumbe hai vitatoweka duniani kwa mujibu wa ripoti hiyo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataka viongozi wa dunia kuweka maneno yao katika vitendo na kuwashutumu kwa kutowajibika katika majukumu yao ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Aidha, amesema nusu ya watu duniani maisha yao yapo hatarini, suala ambalo linapaswa kupewa uzito na viongozi wa dunia. Wanamgambo wanaelezwa kujihusisha na kundi la wanamgambo wa Kiislamu wanatuhumiwa kuwaua takriban raia 20 kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika majira ya usiku. Wanamgambo hao wanashutumiwa kuua takriban raia hao kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na taarifa hiyo ni kwa mujibu wa raia wa ndani na mwanaharakati ambaye anakosoa kushindwa kwa vikosi vya Kongo pamoja na Uganda kuzuia mauaji hayo.
Shambulizi hilo la siku ya Jumapili jioni katika kijiji cha Kikura limelaumiwa na mkazi na mwanaharakati wa ADF, mwanamgambo wa Uganda ambaye ameua maelfu ya raia mashariki mwa Kongo tangu mwaka 2013. Vikosi vya Kongo pamoja na Uganda vilianzisha operesheni za pamoja dhidi ya ADF mwishoni mwa Novemba, lakini mashambulizi ya kundi hilo ambalo limedai kuwa na uhusiano wa karibu na Islamic State limeendelea kuua mamia ya watu kila mwezi. Washambuliaji hao walivamia kwa kutumia mapanga, kuchoma moto nyumba, amesema Odette Zawad, rais wa shirika la wanaharakati wa ndani, na amesema miili 20 imepatikana na kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Mkutano wa siku 4 wa wakuu wa nchi zenye bahari duniani umeanza huko Roma katika taifa la Italia, na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limetoa wito kwa wasomi, serikali na mashirika ya kiraia na sekta binafsi kutambua umuhimu wa wavuvi wadogo na ufugaji wa samaki ambao ni sehemu ya uvuvi. Bahari inachukua jumla asilimia 70 ya uso wa dunia na kusaidia maisha ya mamilioni ya watu walioko ulimwenguni kote. Lakini bahari inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo uvuvi kupita kiasi, uchafuzi wa bahari na mabadiliko ya tabia ya nchi, na hivyo vyote vinatishia uwezo wa bahari kuendelea kutoa huduma muhimu za mfumo wa ekolojia na rasilimali muhimu za chakula. Wavuvi wadogo wadogo na ufugaji wa samaki ni sehemu muhimu ya mifumo ya chakula duniani na inaweza kuchukua jukumu muhimu katika kulinda bahari. Hata hivyo, hawatambuliwi ama kueleweka vyema, kama anavyoeleza mvuvi Jose Tejeda kutoka katika Jamhuri ya Dominican. Hadi hivi sasa taarifa zinasema kwamba idadi ya watu wanaotoroka mapigano katika taifa la Ukraine imeendelea kuongezeka kufikia zaidi ya nusu ya milioni, huku mzozo ukiendelea kuibuka katika eneo la mpaka na Poland kuhusu madai ya ubaguzi wa rangi dhidi ya wakimbizi wa Kiafrika. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema zaidi ya watu nusu milioni wamekimbilia katika mataifa jirani kutafuta usalama. Hii ni idadi ya 80,000 zaidi ya ile iliyoripotiwa siku ya Jumapili na shirika hilo la UNHCR. Msemaji wa shirika hilo Chris Melzer amesema kuwa maelfu ya watu wengine wamepoteza makazi katika taifa hilo, lakini hakuweza kutoa idadi kamili. Mratibu wa misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema kuwa Umoja wa Mataifa unataka kuongezwa kwa misaada ya kibinadamu nchini Ukraine, lakini pia unahitaji fedha zaidi na dhamana zaidi za usalama. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.